Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao, nafikiri utakuwa umepata taarifa kuhusu kusambaa kwa video clip ya Lulu Diva ambayo ni video isiyokuwa na maadili. Kwa mujibu wa Lulu Diva, anasema ndiyo ni yeye na alikuwa anazungumza na mchumba wake ambaye ni Mtanzania anayeishi kule nchini Uingereza. Lulu anasema kuwa hakuwa anajua kama anarekodiwa na anasikika akisema kuwa alikuwa anajiamini akiongea na walikuwa wanashibana sana. Sasa wakiwa wapenzi, akaja kushtukia kuwa jamaa ana wivu wa kupitiliza, kila wakati anataka waongee kwenye simu kupitia video calls. Lulu akaamua kumpiga kibuti mchumba wake huyo, ndipo akaanza kumtishia kuwa kuna video yupo nazo na atazivujisha iwapo Lulu ataendelea kuwa na msimamo wake. Na inasemekana kutokana na stress hizo Lulu Diva akanywa sumu na mpaka sasa inasemekana hali yake sio nzuri sana, ingawa alisurvive. Sasa mchumba wake huyo baada ya kupata taarifa kuwa Lulu kanywa sumu na amesurvive, akakasirika sana na kuhoji kwa nini Lulu hajafa. Basi ndipo akaenda kusambaza video hizo alizokuwa anamtishia Lulu Diva. Sasa hii ni kwa mujibu wa Soudy Brown bana, ambaye ameweka taarifa hii na amefanya mazungumzo na Lulu Diva. Sasa tunakuwekea sauti hiyo kusikiliza ni kitu gani ambacho Lulu amezungumzia kuhusiana na video hiyo isiyokuwa na maadili ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuhusiana na yeye kunywa sumu na hali yake ikoje kwa sasa. Hebu msikilize hapa.
Yaani anachofanya anamforce Mike, anamwambia mbona uposti, mbona uweki vitu, me I want Lulu to die, afe kabisa, asiishi katika maisha. Sijui hata nilichomfanya ni nini. Kuachana, kila mtu anaachana, kila watu wanaachana, nafikia hivyo, na sidhani kama ana kitu kikubwa ambacho amenifanyia kwenye maisha yangu ya yeye kusema I want to destroy you. Message hizo hapo mnaziona ambazo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo I don't know. Na kama hivyo ninavyokuambia, nilikuwa naongea naye kimapenzi kama mpenzi wangu. Nilikuwa naongea naye, ni mtu ambaye najiamini kuongea naye kwa sababu ni mpenzi wangu, alinipenda hivyo, namuona ni mtu mzima, mtu 55, huwezi kufikiria mtu anaweza kuwa hivyo. Nadhani kabisa kwamba huyu mtu yuko tayari kusettle, na mimi I was ready to settle.
Na ndio hivyo, kwa kama hivyo saizi mimi nimebaki tu najiuguza. Nataka tu niangalie tu afya yangu cause hata kumuomba Mungu pia ni kitu kizuri sana, kwa sababu najua nimekosea kwa kitendo ambacho nimekifanya. It's not even good. I admit that. Lakini as kama mwanaume ambaye nilikuwa naongea naye each and every day kama mpenzi wangu, tunajua ukiwa na mpenzi wako unaweza ukajiachia, ukawa unatoka kuoga, ukawa uko free unaongea naye, ukawa uko wapi, uko free unafanya yani hivyo. Kwa nimeongea naye sana. Kwa sijui hata ni hizo video anazo ngapi, atatoa video leo na kesho na kesho kutwa na lini na lini, I don't know. Lakini alikuwa ni mtu wangu, kwa hiyo nilikuwa free sana kwake. As you know, mapenzi ni kila mtu nadhani anafanya hivyo. Sijajirekodi mimi, sijajirekodi ndugu yangu. Amenirekodi wakati naambia nikaa na mpetipeti at least asitoe hizo video. Sasa ndo ametoa na video, as you know, kama nilivyosema inawezekana nazo zaidi ya hiyo ambayo imetoka, kwa sababu niliongea naye kimapenzi na nilikuwa naongea naye many of times. Sometimes natoka zangu kuoga, sometimes natoka, sikumbuki, sijui, kwa sababu ni muda pia. Kwa hiyo nyakati zimetofautiana tofauti tofauti. So ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu na kujiombea tu kwanza afya yangu irudi kuwa sawa, basi kusali sana. Kitakachokuja chochote kwenye maisha yangu kwa sasa nitakipokea. Sina namna, sina jinsi, sina wa kumlilia na wala wa kumlaumu zaidi ya mimi kuamini zaidi. Yaani imenifanya niwe na picha nyingine zaidi kwa wanaume. Yeah.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap.
Upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.